السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Sifa njema kwa ukamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, na vile vile namtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahuwa المكرم بالقرآن العزيز. Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumpatia Qur'anul Karim, Qur'ani iliyotukufu ambayo ndiyo mwongozo wetu sisi Waislamu. Hakika jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sisi waumini ni pale Allah alipomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamtaja kuwa ni neema, na kabla ya kuja mtume Muhammad kwa hakika watu walikuwa katika upotevu ulio dhahir. Hijabu almar'a kama ilivyotajwa katika i'lan, katika tangazo, nasaha zangu au muhadhara wangu wa leo itakuwa ni utukufu wa vazi la hijab. Alhamdulillah alladhi ja'ala hijab almar'a sharafan laha wa izzatan wa rif'a. Tatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala ambaye amejaalia hili vazi la hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu kuwa ni heshima kubwa, lakini pia kuwa ni jambo ambalo lenye utukufu mkubwa na ni jambo ambalo lenye thamani kubwa sana. Bali Allah tabaraka wa taala amejalia vazi hilo la hijab ambalo atakikana mwanamke wa Kiislamu aliyelazimika na amri ajipambe nalo, bali laqad jaat shari'atu Allah tabaraka wa taala bilhuffadhi ala almar'ati litabqa mughatatan litadhilla qimataha 'aliya 'inda Allah wa 'inda almujtama'. Hakika sharia ya Allah tabaraka wa taala, Allah aliyetuumba na aliyeumba vitu vyote vilivyopo katika ulimwengu huu, yeye ndiyo amemtaka mwanamke wa Kiislamu avae vazi hili la hijab ambalo linampelekea huyu mwanamke atakapokuwa amelivaa basi aheshimike mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza anapata radhi za Allah.
Hata kama maadui wa Uislamu wanalipinga baadhi yao na kuona vazi hili lamdhalilisha mwanamke, lakini wallahi elewa kwamba Allah tabaraka wa taala analiridhia hili vazi. Lakini vile vile mwanamke anapolitekeleza hili jambo, yeye anakuwa ameheshimika mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile mbele ya mujtamaa. Ayatuha almar'a i'lami, elewa ewe mwanamke wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala amemtaka huyu mwanamke wa Kiislamu ili ikamilike heshima yake, ili ipatikane thamani ya huyu mwanamke, basi lazima avae hijab. Watu wanatambulika katika mavazi yao mbalimbali. Ukimwona mtu amevaa mavazi haya utasema huyu ni muzarim, huyu ni mkulima. Au ukimwona mtu amevaa mavazi haya, huyu utajua ni mlinzi. Ukimwona mtu amevaa mavazi haya, huyu utasema ni daktari. Lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo aliyemuagiza mwanamke wa Kiislamu avae hijab, kwa kuwa mwanamke wa Kiislamu hata kama hajielewi yeye ni mtu ghali. Al-Imam Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi alayhi, muhaddithu diyari al-Yaman, anasema an-nisa'u salafiyatu aghla min adh-dhahab al-ahmar, wanawake wa kisalaf, wanawake wenye kufata kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wanawake wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake wenye kufuata mwenendo wa wema waliotangulia, basi hao ndio wanaitwa nisau salafiyat. Aghla, wana thamani kubwa mno, min adh-dhahabi al-ahmar, kuliko dhahabu nyekundu, ambayo ni dhahabu iliyoghari mno, kama vile ngamia mwekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliyosema, li an yahdiyaka Allahu bika rajulun wahid khairun laka min humri na'mi, hadithi Ali ibn Abi Talib, kwamba ukimuongoza mtu mmoja tu, ukiwa sababu wewe umemlingania mwanamke mwenzio wa Kiislamu, alikuwa haswali akaanza kuswali, alikuwa havai hijab akaanza kuvaa hijab, alikuwa hajishughulishi na masomo ya dini akaanza kujishughulisha, basi jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kuwa ni bora kuliko ngamia mwekundu. Na huku al-Imam Muqbil azungumzia kwamba mwanamke vile vile huyu ambaye yeye mwenye kujitambua, basi yeye thamani yake ni kubwa zaidi kuliko dhahabu nyekundu, ambayo ni dhahabu yenye thamani iliyokuwa kubwa sana. Hijabu, tunapozungumzia vazi la hijabu ya kisheria, hijabu ya kisheria ni ile ambayo aliyofundisha Allah tabaraka wa taala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelewa namna gani hili vazi litavaliwa. Nabii alayhi salatu wassalam vile vile amefundisha, na aimmatul a'lam, wanawavyoni wakubwa wameelezea dhawabit za hijabu ya kisheria ambayo ni ile yenye kumgubika huyu mwanamke mwili mzima, yani bimaana alhijab libasun kamil, hijabu ni vazi lililokuwa kamili lenye kumgubika mwanamke wa Kiislamu, na wala lisiwe lenye kumbana wala lisiwe lenye mapambo pambo mengi.
Lisiwe vazi ambalo kama hili linafahamika leo, mwanamke tu akiweka kitu chochote kichwani kwake tayari anaambiwa amevaa hijabu. La wallah, hijabu ya kisheria ni ile ambayo mwanamke atavaa mwili mzima, na ndiyo lile agizo la Allah tabaraka wa taala alilosema ndani ya Qur'an al-Karim kumwambia mtume wetu Muhammad, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, wa banatik, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameanzia kumhutubia Nabii alayhi salatu wasalam, kwanza kabisa kuwaambia wake zake, kisha mabinti zake, lakini vile vile wanawake wa Kiislamu, yudhininna alayhinna min jalabibihinna, wateremshe mavazi yao, shungi zao, jalabibi zao mpaka kupita ile katika vifua vyao. Bali Allah anasema dhalika adna an yurafna, kufanya hivyo kutawafanya wao watambulike kwamba wao ni wanawake wa Kiislamu, wao ni wanawake as-salafiyat, wenye kujitambua, wenye kufuata amri za Allah tabaraka wa taala, kama vile walivyokuwa nisau sahabiyat, wanawake wa kisahaba. Baada ya kuteremka aya hijab, basi walikuwa wakichana mpaka yale mashuka yao makubwa makubwa na wanajigubika gubi gubi bila kudhihirisha mapambo yao, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ameliharamisha jambo hilo, wala yubdina zinatahun illa libuulatihin, na haifai, ni haram mwanamke wa Kiislamu kudhihirisha mapambo isipokuwa kwa waume zao au kwa wale wengineo maharimu, watoto waume zao na wengineo. Kwa hiyo hijabu, tunapozungumzia hijab, zipo aina mbili. Kuna hijabu lisatri zina, hijabu ambayo ya kuficha mapambo, kuficha tabarruj. Allah tabaraka wa taala ameharamisha at-tabarruj, yani at-tabarruj ni kitendo cha kudhihirisha mapambo mwanamke wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala ameharamisha jambo hilo. Kwa hiyo hijabu ya sampuli ya kwanza ni hijabu lisatri zina wa daf'i al-anzar, ni hijabu ambayo inayomsitiri mvaaji mapambo yake. Asili ya mwanamke wa Kiislamu ni haram, ni haram, tena ni haram kudhihirisha mapambo yake isipokuwa kwa wale ambao walioruhusiwa na sharia, na hasa hasa mume wake. Kwa hiyo hii ni sampuli ya kwanza ya hijab. Mtu anatambulika, mwanamke wa Kiislamu anatambulika amevaa hijab, ni ile yenye kumsitiri mapambo yake, lakini vile vile na kuzuia mitazamo, asiangaliwe na wanamume alajanib, wale wakando, wakawa ni mwenye kumwangalia na akawa yeye moja kwa moja kisheria hajavaa hijab, kwa sababu Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala wasidhihirishe. Atabarruj ni idharu zinat wama tustad'a bihi shahawatu rajul. Tunapozungumzia atabarruj, Allah anasema na wala wasidhihirishe mapambo yao kama vile wakidhihirisha wale wanawake wa mwanzo katika jahiliya. Na idhaharu zina, yani kudhihirisha yale mapambo ambayo pia yatawavutia wale ambao Rijalu shahawat, wanamume wenye mathamanio ambao wasiomwogopa Allah tabaraka wa taala, kuingia katika tamaa na matokeo yake fahisha, wal iyadh billah. Kwa hiyo hijabu ya namna ya kwanza ndio hiyo ya kustiri mapambo ya mwanamke na kuzuia hata andhar, hata wale wanamume ambao ni wasiokuwa na akhlaq, hawajajipamba huko mitaani katika tabia njema, hata amwangalie vipi huyu mwanamke wa Kiislamu hawezi akaona chochote, kwa sababu tayari yule mwanamke amejipamba katika vazi la kisharia. Na ama aina ya pili ya hijab ndio ile hijabu liidhhari zina, inaitwa hijab lakini ni ile wenye kudhihirisha mapambo, lakini wajadhbil andhar, na yenye kuvutia watu kumtazama. Aweza akapita mwanamke mtaa mzima ukawa unamtazama kwa sababu yeye amejiachia achia kiasi kwamba amekosa kuelewa utu wake, amekosa kuelewa thamani yake. I'lami ayatuha almar'a almuslima, tambua ewe mwanamke wa Kiislamu, Allah akubarik, anna tabarruja wasufura min sifati ahli an-nar, hakika ya mwanamke kudhihirisha mapambo yake na kudhihirisha uzuri wake, kutojifunika, kuto kuvaa hijabu ya kisheria, wallahi hizi ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Yaqulu Nabii alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi, tena hadithi mashhur, Nabii anasema sinfani min ahli an-nar lam arahuma, watu wa aina mbili, watu wa sampuli mbili, hao ni katika watu wa motoni. Mtume anasema mimi bado sijawaona. Na hii ni katika alamu nubuwa, muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo Allah tabaraka wa taala alikuwa akimfahamisha, si dalili kwamba nabii anajua ghaib, isipokuwa yapo mambo ambayo Allah tabaraka wa taala alimdhihirishia na kumfahamisha katika mambo ya alghaibiyat, lakini haelewi ghaibu mutlaka kama wanavyodhania baadhi ya ahlu tasawuf kumtwika kwamba nabii alikuwa akielewa ghaib. La, mtume hakuwa anaelewa mambo ya ghaib. Yaqulu subhana walau kuntu a'lamu alghaib lastakthartum min alkhair wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashir al-aya, kwamba laiti mimi ningelijua ghaib, laiti mimi ningelijua mambo yenye kufichikana, basi ningezidisha kheri nyingi sana na wala yasingenipata matatizo mbalimbali. Al-aya. Kwa hiyo nabii akasema hili kundi bado mimi sijaliona. Kisha akataja kundi la kwanza, qaumun ma'hum siyatun ka'adhnabil baqara yadhribuna an-nas, yadhribuna biha an-nas, kwamba kuna watu ambao wao wana bakora zile kali kabisa kama vile mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu kutumia bakora hizo kwa dhulma. Lakini jambo la pili, kundi la pili, na hapa ndiyo mahallu shahid, wa annisau kasiyatu ariyatu mailatun mumilatun ruhusuhunna kaasnimati albukhti almaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja wanawake ambao waliovaa lakini wapo katika vazi la utupu, yani wao wajiona wamevaa kasiyatu, lakini ni ariyatu, wapo utupu, yani hawajavaa. Wanawake wengi ambao wasiojitambua, anaondoka nyumbani hali ya kuwa yeye anajihesabu amevaa, Lakini sheria ya Kiislamu inamulika huyu, inamwambia wewe hujavaa. Ndiyo Nabii anayosema kasiyatu ariyatu mailatun mumilatun, ni wale ambao wenye kutikisa, wenye kujitikisa ile miili yao, hususan wanapopita katika wale rijalul ajanib, wanaume wa kando. Kisha Nabii akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao vinakuwa ni kama vile nundu za ngamia zilizoinama, bimaana wanaonekana hata kwa mbali kabisa. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa sampuli hii ya wanawake hawa hawataingia peponi. Sio kuingia tu, bali wala yajidna rihaha, hawatasikia hata harufu ya pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema harufu ya pepo ambayo inakwenda mbali kabisa, masafa marefu kadha wa kadha, hawataisikia kwa sababu wamefanya jambo ambalo baya mno. Jambo yaqulu Sheikh Al-Fawzan, Al-Imam Al-Fawzan anasema wal mar'atu tatabarraj idha kharajat, mara nyingi mwanamke anadhihirisha mapambo yake hususan anapotoka. Wakati kudhihirisha yale mapambo kama tulivyosoma katika aya ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala amemtaka huyu mwanamke adhihirishe nyumbani kwake kwa mume wake. Lakini leo mwanamke ajipodoa na kujipamba na kujikwatua, kisha anakwenda katika aswaq, masoko, anakata mitaa mbalimbali, anapata laana ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo al-Allamatu al-Sheikh al-Fawzan anasema mara nyingi wanawake wanatabarraj idha kharajat illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala atakayemrehemu, wale waliorehemewa. Na bila shaka wengi wao ndo hao katika nisau salafiyat aliyowataja Sheikh Muqbil kwamba wao ni ghali mno kuliko dhahabu nyekundu. Kwa hiyo wale ambao Allah tabaraka wa taala amewarehemu wanakuwa wanamwogopa Allah tabaraka wa taala fi kulli makanin wa fi kulli zamanin, katika sehemu yoyote na wakati wowote. Akiwa peke yake mwanamke anakuwa amevaa vazi la kisheria, akiwa na watu anavaa vazi la kisheria, mume wake akiwepo yupo katika vazi la kisheria, mume wake akiwa safarini hayupo yupo katika vazi la kisheria. Kwa hiyo Allamatul Fauzani hafidhahullah ndiyo anasema kwamba walmar'atu tatabarraj illa idha kharajat illa man rahima Allah li'annaha tuhibba an taftina an-nas, kwa sababu mara nyingi wanawake wanapenda kuwafitinisha watu. Kwa hiyo anatoka hali ya kuwa yeye amedhihirisha mapambo yake, wa an yanzuru ilaiha, ili watu wapate kumuona kwamba yule si fulani, yule si mwanamke wa fulani, ndiyo amevaa hivyo. Lakini wa an yataallaqu biha, ili watu wapate mafungamano naye. Ma takhruju muhtashim, bali haondoki hali ya kuwa yeye ametoka kwa heshima, ametoka kwa adabu, ametoka hali ya kuwa yeye anamwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Nabii alayhi salatu wassalam anasema, awrada Abu Daud rahimahullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Mtume anasema msiwazuie wajakazi wa Allah. Ima hapa ni jamu ya ama, yani ni wale wanawake watumwa. Walmuradu nisa, hapa kusudiwa hapa inakusudiwa ni wale wanawake wa Kiislamu. Msiwazuie masajid Allah wanapotaka kwenda kuswali misikitini.
Msiwazuie. Lakini Nabii katika riwaya hiyo anasema wale yakhrujna tafilat, lakini na watoke hali ya kuwa hawajadhihirisha mapambo yao, hawajadhihirisha ile jamali yao. Hii ndiyo maana ya tafilat. Na ndiyo maana mwanamke ikiwa hata anapokwenda katika masajidullah, misikiti ya Allah, kumwabudu Allah, sheria inamtaka awe na hijabu iliyokamilika. Sasa sikuambii mwanamke anapokwenda sokoni au anapokwenda sehemu mbalimbali yenye mujtamaa ambayo yeye anakwenda kasiyat ariyat, anakwenda hali ya kuwa yeye yupo amevaa, lakini sheria inamtambua hali ya kuwa yeye hajavaa. Jambo hili ni hatari kubwa sana. Kanat Hafsatu binti Sirin, alikuwa huyo Hafsatu binti Sirin mmoja ya wema waliotangulia, ni katika wanawake ambao wacha Mungu mno, wenye dini mno. Hafsatu binti Sirin ambaye anasema Iyas bin Muawiya, ma adraktu ahadan afdalahu ala Hafsata binti Sirin, sijawahi kumuona mwanamke ambaye mwenye ubora mwenye fadhila kuliko huyu bibi akiitwa Hafsa binti Sirin. Wa hiya min as-sayyidati, yeye pia ni katika mabibi wenye fadhila kubwa katika tabiat, katika wanafunzi wa masahaba. Fil makanati alilmiya, alikuwa na elimu nyingi sana. Haithu balaghat sha'nan adhima fi hifdh alhadith alsharif wa riwayatuhu, kiasi kwamba huyu Hafsa binti Sirin alifikia nafasi ya kuhifadhi hadithi nyingi mno, bali hata wanawavyuoni wa hadithi akina Yahya bin Ma'in na wengineo wakimweka katika thiqatun wa hujja. Al-Imamu Yahya bin Ma'in muhaddith anasema qala anha, anamzungumzia huyu mwanamke huyu ambaye yeye ni Hafsa binti Sirin, anasema ni thiqatun wa hujja, ni mwanamke thiqa, bali yeye ni hujja, lakini umemtaja na kina Ibn Hibban katika thiqat na wengineo. Huyu bi mkubwa alifikia umri kama wanavyosema ahlul ilmi al-Imam adh-Dhahabi na wengineo katika Siyar ya Alami Nubala kwamba alifikia umri mpaka wa miaka 100, bimaana ile sinul yas, mwanamke ambaye amekoma hata kupata zile dauratu shaharia, mzunguruko wake wa mwezi, lakini alikuwa akivaa hijabu kamili, bali alikuwa mutanaqiban, akivaa paka niqab kwa ukamilifu kabisa kabisa, kiasi kwamba hali ya kuwa yeye ajuzu. Fayuqalu laha, wakawa wakimwambia, qala Allahu ta'ala fi alqawaid min an-nisa, mbona Allah tabaraka wa taala amewataja wale wanawake ambao ni alqawaid alajaiz, wale wakongwe kabisa, kwamba Allah tabaraka wa taala anasema falaisa alayhinna junahun an yadhana thiyabahun, kwamba hakuna tatizo hawa wanawake wakongwe wameshakuwa vizee, yani watu wazima, kupunguza yale mavazi yao hakuna tatizo. Lakini huyu Hafsa akawa anawaambia atimul aya, emu ikamilisheni hiyo aya, kwa sababu tayari huyu Hafsa binti Sirin licha ya kuwa ni muhaddith, mwana wa chuoni wakubwa wa hadithi, lakini yeye amehifadhi Qur'ani yote kabisa akiwa ana miaka 12 tu. Anawaambia atimul aya, ikamilisheni hiyo aya, msiisome nusu nusu, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan laysa alayhinna junahun an yadh'ana, laysa alayhinna junahun an yadh'ana thiyabahun. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba na wale wanawake walio wakongwe ambao wao sasa hata hawatarajii tena, hata kama yeye ni mjane au wameachika kuolewa tena, habari ya nikaha tena, basi hakuna tatizo kama wao watapunguza kiasi zile hijabu zao. Ndio anawaambia. Kwa hiyo wanamuuliza, wewe sasa ni mkongwe? Anawaambia atimul aya, kamilisheni aya ambayo Allah tabaraka wa taala anasema wa an yasta'fifna khairul lahun, kwamba kama hawa wataendelea kujizuia kulinda heshima zao, basi jambo hilo litakuwa ni kheri zaidi kwao. Kwa hiyo hapo pakawa panampa uwezo yeye kuendelea kuvaa hijabu ya kisheria, tena hali ya kuwa amejigubika mwili mzima na kuona kwamba yeye yupo katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana akiwaambia atimul aya, basi timizeni hiyo aya. Kwa hiyo yeye alikuwa akiendelea kuvaa jilbab ya kisheria na niqab mpaka alivyokuwa mtu mzima umemfikia umri wa miaka 100 au uchache wake. Kwa hiyo nisau salafiyat, wanawake wa kisalafu, wanawake wenye kujitambua, wenye kuifata Qur'an na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi lazima wajifunike hijabu zao za kisheria ambazo hizi ni heshima. Kwa hiyo wanawake, ghati, jifunikeni na wala msidhihirishe mapambo yenu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ambaye aliyekuumbeni ndiyo amekutakeni mfanye hivyo. Bali ameitaja Imam Ahmad katika musnad yake hadithi ya Aisha Umm almu'minin radhiyallahu ta'ala anha, anasema kuntu adkhulu bait, nilikuwa nikiingia nyumbani kwangu, alladhi fihi dufina rasul alayhi salatu wassalam, katika chumba ambacho alichozikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana Mtume amezikiwa katika chumba chake ambacho ni chumba alichokuwa akiishi Bibi Aisha. Sikiliza maneno haya, anasema nilikuwa mimi ninaingia katika chumba ambacho alichozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho ni chumba changu vile vile. Wa inni wadhi'u thawbi, hali ya kuwa mimi ni mwenye kuziweka pembeni nguo zangu au mwenye kuvaa, bimaana anaweza akavaa au akazipunguza. Wa aqulu, na yeye anasema ninasema, innaha huwa zauji, huyu aliyezikwa hapa licha ya kuwa ni nabii, lakini vile vile ni mume wangu. Kwa hiyo akipunguza yale mavazi. Lakini katika chumba kile kile akaja kuzikwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni sahabiyul jalil, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ambaye alikuwa ni baba yake na Aisha. Kwa hiyo Bibi Aisha naye anasema pia nikiingia chumbani kwangu mimi napunguza mavazi yangu, Kwa sababu gani? Anasema innaha huwa zauji wa abi, kwa sababu hapa amezikwa baba yangu, amezikwa na mume wangu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipozikwa Umar, Sayyidina Umar pia alizikwa naye katika hajri ile. Basi anasema Bibi Aisha, bali anamuapa Allah tabaraka wa taala, fa wallahi, anasema ninamuapa Allah, ma dakhaltu illa wa ana mashdudatun alayya thiyabi, sijaingia katika chumba baada ya kuzikwa Umar isipokuwa hali ya kuwa nimejivika vazi langu kisawasawa. Hayaan min Umara, hali ya kuwa kumwonea haya Umar. Subhanallah, yani mtu amezikwa lakini tayari yeye anashindwa Bibi Aisha kupunguza nguo zake katika chumba kile. Anasema akiingia baada ya kuzikwa Umar, basi kwa sababu tayari yule mtume ni mume wake, Abu Bakar ni baba yake mzazi, lakini Umar yeye ni rajulun min ar-rijal al-ajanib, yeye ni mwanamume wa kando kwake yeye. Kwa hiyo anasema nikiingia naingia hali ya kuwa ye nimejifunika vizuri kabisa mavazi yangu, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa kando. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim, anasema Imam Ibn al-Qayyim, kulla musibatin duna musibati ad-din fahayina, kila misiba, ndugu zangu enyi wanawake wa Kiislamu, misiba yote ile ambayo isiyokuwa misiba ya dini, basi hiyo ni misiba mepesi mno. Kwa nini? Wa annaha fil haqiqati ni'matun, bali katika uhakika zaidi hiyo ni neema. Hii misiba yote ambayo tunayoiona, kwa sababu yawezekana mtu akachukulia au wengi wanavyochukulia, kama sio wewe basi watu katika familia zetu mbalimbali, katika watoto wetu au wazazi wetu au majirani zetu, kwamba labda misiba hii ya kidunia ndiyo misiba iliyokuwa mikubwa sana kuliko misiba ya dini. Ndiyo akasema al-Imam al-Allama katika Madaraju Salikin, al-Imam Ibn al-Qayyim, kulla musibatin duna musibati ad-din fahayyina wa annaha fi al-haqiqati ni'matun, na kwa uhakika kwamba hiyo misiba ambayo isiyokuwa ya dini ni neema. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, anaendelea kusema wal musibatu al-haqiqiyatu musibatu ad-din, msiba wa hakika zaidi basi wallahi ni msiba uliopo katika dini. Kwa hiyo wewe kuacha ukajiona kwamba upo mbali na mafundisho ya Uislamu, ewe mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu almar'atu fil islami hiya al-umm, mwanamke katika Uislamu yeye ni mama. Almar'atu fil islami hiya al-ukht, mwanamke katika Uislamu yeye ni dada. Almar'atu fil islami hiya al-khala, mwanamke katika Uislamu ni mama mdogo au mama mkubwa. Almar'atu fil islam hiya al-ammatu, mwanamke katika Uislamu yeye ni shangazi. Kwa hiyo lazima aangalie kwamba pamoja na mapungufu yake ambayo aliyokuwa nayo mwanamke, kama alivyosema Nabii alayhi salatu wassalam, la aqla laha wala dina laha, mwanamke kwa hali yoyote atakayokuwa nayo, na wala si maneno makali ambayo mtu ya kuona kama vile yamepunguzwa, lakini haya ameyasema Nabii alayhi salatu wassalam kwamba mwanamke amepungua akili, amepungua dini. Kwa hiyo mwanamke katika Uislamu yeye ni mama, bimaana ni mama zetu, Dada zetu, binti zetu, mashangazi zetu, pamoja ndiyo mama zetu wadogo, mama zetu wakubwa, hawa wanatakikana wajitahidi katika suala zima la kufata Uislamu, kuelewa kwamba vazi la Kiislamu ni katika shi'arat din, ni katika alama ya dini. Hijabul mar'atul muslima, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe katika moyo uliokuwa mkunjufu, tena mwenye furaha. Kitendo cha kutekeleza ibada, basi mtu anatakiwa kuwa na furaha. Ni kama vile unafunga Ramadhani, unaacha chakula chako, unaacha kila kitu chako, lakini unakuwa unaifurahia ile ibada, unaifurahia ile ibada. Ya laita shi'ri man almaqbulu minna fanuhanni wa man almardudu minna fanu'azzi. Ali bin Abi Talib hata alikuwa akisema mwisho katika funga ile ya Ramadhan kwamba jamani, ni nani ambaye mwenye kupokelewa ibada hii tumpe pongezi, na ni nani ambaye mwenye kurejeshewa, yani bimaana hajapokelewa ibada hizi, ili tuanze kumpa pole. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu atakiwa apongezwe na ajipongeze katika nafsi yake pale anapovaa vazi la hijabu ya kisheria, kwa sababu unakuta hijabu nyingi za leo pia zinahitaji hijabu nyingine. Yani ile hijabu kwa sababu haijavaliwa kisheria, basi inahitaji hijabu nyingine juu ili iweze kustiri maungo ya huyu mwanamke yasidhihirike mbele ya rijalu al-ajanib. Kwa hiyo hiyo ni katika alama ya Uislamu. Al-Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah anasema, idha kana linnasi shi'arat fanahnu laysa lana illa shi'aru al-anbiya. Ikiwa katika watu wana alama zao mbalimbali za kutambulika, basi sisi hakuna alama yoyote ambalo inayotufanya sisi tutambulike kama sisi ni Waislamu, kama sisi ni watu wenye kujitambua, isipokuwa ni kufata alama za anbiyai alayhimussalam, ambayo wao ndio Allah tabaraka wa taala amewaleta kutangaza tauhid, kutangaza Uislamu sahihi, kupinga shirki na mambo mengineyo. Lakini wa idha kana linnasi da'awat falaysa lana illa da'wat al-anbiya. Al-Imam Rabi' anaendelea kusema kwamba ikiwa watu wana da'wat, ulinganiaji mbalimbali, basi sisi ahli sunnat wal jamaa as-salafiyun hakuna da'wa yoyote isipokuwa ni da'watul anbiya, ndio tunatakiwa tuifuate na kujifahari nayo. Lakini wa idha kana linnasi manahij, watu wakiwa wana manhaji zao, falaisa lana illa manhaji al-anbiya, sisi hatuna chochote kuifuata njia yoyote isipokuwa manhajul anbiya alayhim salatu wassalam, ni njia ya mitume alayhim salatu wassalam, kwa sababu la nanalu al-izza, sisi hatuwezi tukapata rifa, tukapata izza, tukapata sharaf mpaka turejee katika mwenendo ule ule wa Qur'an, mwenendo ule ule waliotuachia as-salafu salih, wema waliotangulia, japokuwa wengine walikuwa wana hali za chini kuliko sisi. Ikiwa mtu anaweza kumiliki labda vazi moja tu, lakini bado yupo katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Walikuwepo ahlu sufa ambao ni fuqaraul muslimin, mafakiri wa Kiislamu, na walikuwa hawana chochote, lakini katika hali yao ile ile alikuwa anatekeleza yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyomwagiza, ikiwepo kufanya ibada, kuvaa mavazi ya stara ya kisheria, kuvaa Yale mambo ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam amuelekeza awe mwanamke wa Kiislamu au mwanaume wa Kiislamu. Kwa maana hiyo, ayatuha almar'atu almuslima, ya ukhtahu, ewe dada yetu wa Kiislamu ambaye umelelewa katika familia za dini, umelelewa katika familia za watu wenye kujitambua. Allah Allah fi riayati alhaya, twatakiwa tuchunge haya za Uislamu. Usione aibu kutekeleza ibada ya Kiislamu, usione aibu kutekeleza hijabu ya kisheria ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia. Kupitia hilo basi wewe unatambulika, dhalika adna an yurafna. Hafidhi ala diniki, hakikisha nasaha zangu ewe mwanamke wa Kiislamu, ihifadhi dini yako, vaa hijabu ya kisheria. Hafidhi ala alhijabi alshar'iyya alladhi ikhtarahu Allah laki wa laysa alhijab alladhi ikhtarahu li'ada'i laki. Hifadhi hijabu ya kisheria ambayo Allah tabaraka wa taala aliyekuumba wewe ndiyo amekuchagulia wewe hiyo hijabu, lakini usivae hijabu ambazo walizokuteulia maadui wa Uislamu. Anakuambia kwani mwanamke kuna ulazima bana, kuna ulazima kujiweka gubi gubi na joto kali hili? Wallahi, mtu anayesema hivyo huyo ni adui wa Allah, kwa sababu yeye anakhalifu kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Elewa, mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke ghalia, mwanamke wa kisalafi ni mwanamke ana thamani kubwa kuliko dhahabu nyekundu, kama alivyosema Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi. Anti jauhara, wewe mwanamke jitambue kwamba ni wewe una thamani kubwa zaidi ya jauhar. Lakini wahum yuriduna ilqaaki fi mustaqni'i alradhilat liyudhhiba jamaluki. Qala ta'ala wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. Hakika wewe ni mwanamke ambaye uliyejipamba katika thamani kubwa kabisa unapotekeleza hili vazi la hijab. Lakini hawa maadui ya Uislamu wao wanataka kukuweka katika sehemu mbaya, lakini Allah tabaraka wa taala yeye anataka wewe umtubie Allah, upate radhi za Allah. Lakini wale ambao wenye kufata matamanio wanakupeleka wewe kufuata matamanio, kuyafata yale ambayo wanayoyataka wewe. Kwa hiyo la tankhadi'i biqaulihim ayatuha almar'a, usihadaike ukafuata kauli zao ambazo zinakhalifu sharia, zinakhalifu manhaj al-anbiya, zinakwenda kinyume na mwenendo wa mtume na mitume alayhi salam. Innal hijaba huwa tariqu al-iffata was-saada wat-taharata wal-karama. Hakika ya vazi ya hijab ndiyo njia ya kumfanya mwanamke kuwa na ifa, mwanamke katika wale afifat ambao wenye kujichunga, wenye kujihifadhi na maasi. Lakini vile vile mwanamke kupitia vazi la hijab atapata saada, utukufu, atakuwa amejitaharisha, lakini vile vile atapata karama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fanasalu Allah tabaraka wa taala biasma'i alhusna wa sifati alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Naona wakati umekwisha na mengi ya kuzungumza yapo. Hizi ilikuwa ni nasaha ya kuelewa utukufu wa vazi la hijab. Mwanamke wa Kiislamu, anti jauhara, wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa, wewe ni mwanamke ghalia, una thamani ya hali ya juu kabisa. Basi linda heshima yako, hafidhi ala diniki, ilinde dini yako, muonee haya Allah tabaraka wa taala, na Mtu akatekeleza hivyo, basi atakuwa amepata radhi za Allah tabaraka.